Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu apewe sifa kwa mara nyingine tena. Nuru ya Kristo uangazie wote ambao umeamini na kuacha yenu yote, lakini pia unaisikiliza Divine FM. Mungu akubariki. Na tupo kwenye Pata Ufahamu kwa sasa hivi. Somo linasema jinsi ya kulinda na kulisimamia wazo la Mungu ndani ya moyoni mwako. Jinsi ya kulinda na kulisimamia wazo la Mungu ndani ya moyoni mwako ndilo somo la leo ambalo tutakwenda kujifunza kupitia kwenye Pata Ufahamu. Karibuni kwa mara nyingine tena. Mimi ni John Ngolo na tayari mtu wa Mungu ameshafika hapa studio kwa ajili ya kuweza kutupa elimu tosha kuhusiana na somo hili. Mtu wa Mungu, shalom.
Shalom Maranatha.
Shalom, shalom.
Basi ninamshukuru Mungu kwa kutupa tena kibali. Siku ya leo ni siku ya tofauti na haijawahi kutokea toka misingi ya ulimwengu kuumbwa. Na mimi hapa ninashangaa jinsi ambavyo Mungu ameniamsha na nimeweza tena kupata uhai mpya na fursa na nafasi nyingine ili nipate kumshangilia kama yeye anavyotushangilia kwa kuimba na kutufurahia, na sisi pia tunapashwa kumshangilia na kumfurahia Baba yetu. Sasa tutaenda kumshukuru Baba yetu ambaye ametupa nafasi na kutustahilisha. Maana yako mambo mengi ambayo mwanadamu anayapitia lakini hajui yanavyoisha, na jinsi ambavyo mapambano na vita vilivyo katika ulimwengu wa roho, jinsi tunavyoshinda kwa sababu ya Baba yetu huyu ambaye anatupigania na anasema tutanyamaza kimya. Baba yetu na Mungu wetu uliye hai, ninakurudishia heshima na utukufu, maana mkononi mwako mna uweza, mna nguvu, mna mamlaka, mna kuponya. Wewe ndiye unayeinua walioinama, wewe ndiye unayewatoa walioko chini mavumbini na kuwapandisha katika viti vya enzi. Wewe ndiye Mungu ambaye unainua wanyonge, maskini na kuwaketisha pamoja na wakuu. Wewe ndiye Mungu unayefanya watu wako na viumbe vyako viweze kuishi na kufurahia maisha ambayo Mungu uliyaweka katika ulimwengu. Wewe ndiye unayetupa pumzi ya uhai. Wewe ndiye unayeendesha maisha ya kila kiumbe. Wewe ndiye unalisha kila kiumbe ambacho kiko chini ya jua. Wewe ndiye unayefanya hata mimea kuzaa matunda, nasi utatufanya tuweze kuzaa matunda kama tunavyozaa leo, kwa sababu wewe ndiye unayezalisha na kuhakikisha kila chenye mwili kiweze kuzaa na kiweze kushangilia utukufu wako katika swala zima la uumbaji. Baba, ninasema asante kwa kutukirimia afya na uzima. Ninasema asante kwa ulinzi wetu, anga letu na anga la Tanzania na watu wote wanaoishi katika taifa la Tanzania. Baba, ninakushukuru kwa jinsi ambavyo unatenda mambo makubwa ambayo sisi tulikuwa hatuja kuomba, lakini unafanya kwa sababu ya neema yako ambayo imefunuliwa juu yetu, ili tuweze kuyaacha yale ambayo hayawezi kukuletea utukufu, ili wewe Mungu uzidi kutukuzwa katika maisha yetu. Namweka msikilizaji wangu huyu popote pale alipo mikononi mwako, awe chini ya mamlaka yako inayotawala viumbe vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Mungu uliyetamalaki juu ya anga la uweza wako, ukazidi kutamalaki na kutawala wote wenye mwili na viumbe vyote vijue ya kwamba wewe ni Mungu. Namweka na mtangazaji wa zamu mikononi mwako, pamoja nami najiweka chini ya mamlaka yako, nikijitoa wakfu kwa ajili ya kutumika sawasawa na mapenzi yako, na katika kile ulichokusudia katika fundisho la leo, basi tuweze kujua jinsi ya kulilinda wazo lako na kuweza kulisimamia katika mioyo yetu. Baba, ninasema asante kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Amen. Ninataka nianze hivi. Somo hili limejengwa kwenye misingi ya maandiko kutoka kitabu cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 11, Isaya sura 55 na mstari wa 8, na Ufunuo sura 17 mstari wa 17. Maisha ya mwanadamu, yani future, au maisha ya mtu au future, ni matokeo ya wazo linaloishi, na hilo wazo linaloishi linaambatana na mawazo unayoyaishi ukijumulisha na mawazo ambayo unayoyatekeleza kwenye maisha yako. Kwa hivyo mtu yeyote maisha yake au future yake ni matokeo ya mawazo anayoyaishi, na lazima ujumlishe na maamuzi ambayo anayatekeleza kwenye maisha yake. Matokeo ni kitu ambacho kinachozaliwa kutokana na unavyowaza, na kadiri unavyowaza na kufanya maamuzi ndivyo ambavyo unavyoishi. Kwa hivyo wazo au mawazo ukijumlisha na maamuzi ndiyo yanakuwa maisha au ni matokeo ya maisha ya yale uliyoyawaza na yale uliyoyaamua au uliyoyatekeleza kwenye maisha. Kwa hiyo matokeo ni kitu kinachozaliwa kutokana na yale unayoyawaza na kufanya maamuzi. Na kuna watu wengine wanapenda sana kuangalia mipira, kuangalia tamthilia, kuangalia vitu mbalimbali ambavyo vinawavutia. Wengine wanapenda sana kuangalia picha za ngono, yani asipoangalia staili za ngono na kadhalika. Yani hayo ni mawazo yake na maamuzi yake, na ndiyo anayoyaishi na ndicho atakachokuwa anakiwaza na kukitekeleza au kukifanyia maamuzi. Kuna watu wengine wanapenda sana kuongelea masuala ya siasa, wengine wanapenda kuongelea masuala ya mambo ya waganga, wanapelekana kwa waganga. Yani yeye ni kama agent wa kupeleka watu kwa waganga, kwa sababu ndilo wazo lake na ndio maamuzi yake. Na pia kuna watu ambao wanapenda kuongelea masuala ya dini, upinzani wa kidini, kubishana masuala ya maandiko. Kulikuwa na kikundi kinaitwa Biblia ni Jibu. Kazi yake ilikuwa ni kubishana na Waislamu.
Basi.
Basi yani asimame asome msahafu, asome Qur'ani, asimame asome Biblia, akosoe. Ni maisha ya mtu kulingana na mawazo yake na maamuzi yake. Leo hakuna sababu ya kuanza kubishana, na Biblia inatuonya kwamba tusibishane kwenye mambo ya kidini ambayo hayawezi kumjenga mtu. Kwa mfano mimi nikianza kukosoa dini ya Kiislamu na wala sijui mwanzilishi wake wala kwa nini ilianza sijui, ninaweza nikasema vitu vichache ambavyo navielewa, lakini sipendi sana mambo ya masuala ya ubishi. Mwingine atabishania mambo ya Sabato, mwingine atabishania habari ya sanamu na misalaba. Yani ndiyo maisha yake.
Anavutia upande wake.
Anavutia upande wake, ndiyo maisha yake. Mimi naitwa mtu wa Mungu, nitazungumza habari za Mungu na neno lake, ndicho ninachokijua. Ukiniambia ukanipeleka kwenye upande wa pili, sitakubali, kwa sababu maisha yangu yote ni wazo la Mungu ambalo ninatakiwa niliweke kwenye moyo wangu niweze kulisimamia na kulilinda. Na wengine watalinda dini zao kwa gharama zozote. Watu wengine wanapenda vita, yaani anawaza anunue bunduki gani, pisto ya aina gani, anunue AK4, SMG na kadhalika. Wengine wanataka anunue kifaru. Kama serikali ingekuwa inaruhusu watu wanunue vifaru, wangenunua vifaru, ili mtu anayemkosea anaenda na kifaru anavunja vunja labda nyumba yake. Ni mawazo. Kwa hiyo mpaka mtu anaenda kununua bunduki au anaenda kununua mkuki au panga, basi ni wazo au mawazo ambayo anayoyaishi pamoja na maamuzi anayoyatekeleza. Kwa hiyo maisha au future ya mtu ni kila ambacho anakiwaza na kila anachokiamua. Kwa hivyo tunaona kuna wengine wanapenda michezo ya kuigiza, michezo hatari, ya kamari. Yaani utakuta kuna makorokoro yanapigwa. Sijui sasa hapa Kahama kama wanacheza kamari, Lakini ukienda Dar es Salaam utakuta watu wanacheza karata tatu, wengine wanacheza korokoro, Hata mimi wakati nikiwa mtoto niliwahi kushawishika kucheza kamari siku moja. Nikaenda na mimi nikaliwa, nilipoliwa nikakimbia. Ilikuwa ni kipindi cha Sabasaba. Kulikuwa na zile sherehe za Sabasaba mle uwanjani kuna watu wanaitwa wale wanaocheza korokoro. Na mimi nikasema ngoja niende niingize hapo nipate kahela. Nikalipoliwa, nilikimbia nikasema nisije nikaacha nguo zangu hapa.
Haukurudi tena.
Sikurudi tena. Hiyo ni michezo hatari, kucheza kamari, kucheza bahati nasibu, kucheza karata tatu na kadhalika. Ni vitu ambavyo ni michezo ya hatari. Unajiingiza kwenye michezo ya hatari. Na unapoingiza kwenye michezo ya hatari kwa ajili ya kutafuta mali kwa gharama yoyote, kwa maana hata mtu anapoamua kuiba ni wazo, ni maisha yake kuwa jambazi. Kuna wengine yuko tayari hata kumuuza mtoto wake apate pesa. Ni mawazo. Yaani yeye anachokiwaza ni pesa. Haijalishi thamani ya mtoto wake, thamani ya mke wake. Uliona mtu mmoja wakati wa Yanga na Simba aliwahi kusema, yani mimi Simba ikifungwa chukua mke wangu.
Yeah.
Ukumsikia huyo mtu?
Nilimsikia.
Na mwanamke akakubali. Umeona?
Akubali kwenda.
Kwenda. Ni mawazo na maamuzi ndio maisha yao. Kwa hiyo unakuta watu wengi wanajiingiza kwenye michezo hatari. Huo ni mchezo hatari. Huwezi kumtoa mke ambaye ni mwenzi wako, mwili wako wa thamani. Na Biblia inasema ufurahie mke wa ujana wako, alafu wewe unaenda kumtoa kwa sababu ya mipira. Na wewe mwanamke naye atakuwa zapunga, atakuwa na tatizo. Mwanamke ambaye anajitambua hawezi kukubali kwenda kwa mwanaume ambaye hajamtaka. Hata binti leo huwezi kumwambia binti leo ukaolewa kwa sababu mimi baba yako.
Hawezi.
Ninaona mabinti wengi hapa wanaolewa na wanaume wasiowataka. Baba anaenda achukua mahali, unaona akishachukua mahali anamwambia binti yangu mwanaume huyu hapa nimeshachukua mahali.
Yaani no discussion hilo.
No discussion, kwa sababu ni mila na desturi za huku, na zamani sisi kwetu ilikuwepo. Lakini leo huwezi ukamwambia binti bwana ameshachukua mahali, atakwambia olewa wewe.
Na mwenyewe huko.
Nenda mwenyewe kaolewe. Ni michezo hatari. Huwezi kumfanya mtoto wako biashara. Mimi hata mtoto wangu nikimtoa bure, ili mradi ameridhia mwenyewe.
Yeye mwenyewe.
Unaona, hiyo ni michezo hatari, ni mawazo. Ni jinsi gani tunaweza tukalilinda wazo la Mungu na kulisimamia wazo la Mungu ili liweze kuleta tija au impact kwenye maisha yetu. Je, wewe unanufaika nini unapopewa pesa kwa ajili ya kumtoa mtoto? Umeona, vitu hivi vinatakiwa viongelewe kwa kina zaidi, na watu ambao wanahusikana na masuala ya ustawi wa jamii, watu wa sheria, wangekuwa ni vitu ambavyo wanaviongelea, lakini hawapati hata nafasi ya kuja kwenye vyombo vya habari hata kuelimisha watu haki ya mtu, haki za mtu, faragha ya mtu na kadhalika. Kwa hiyo wazo la Mungu linategemea jinsi ambavyo mtu anawaza na jinsi anavyoamua ili kutekeleza yale maamuzi. Ndiyo maana ya maisha. Na tunaangalia thamani ya maisha ya mtu. Niliwahi kufundisha somo linaitwa elimu ya maisha. Nikazungumzia vitu vya msingi ambavyo mtu anatakiwa kuvijua ili aweze kujua nini maana ya maisha. Na hapa tunapoliona wazo la Mungu na jinsi ya kulilinda na kulisimamia, thamani ya mtu, maisha ya mtu yana nini ndani yake. Bwana Yesu alisema watu wengi wanamheshimu bure na wanamwabudu bure, na huku wakifuata mafundisho yaliyo maagizo ya binadamu. Watu wengi wanafata elimu za kibinadamu, hekima za kibinadamu, mioyoni mwao wamemkataa Mungu. Na watu wengi wanamtaja Mungu lakini hawamtaki Mungu. Na ndiyo maana katika amri 10 inasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Watu wengi wanalitaja bure jina la Bwana Mungu wetu. Kwa sababu gani? Hawana wazo la Mungu ndani yao na wala hawalilindi wazo la Mungu, na ndiyo maana wako tayari kumwacha, wanajiingiza kwenye michezo ya hatari na wako tayari kupata mali kwa gharama zozote bila kujali matokeo. Wengine wamejiingiza kwenye utapeli mpaka kwenye mitandao, wanakamatwa kila siku, lakini bado wanaendelea kufanya utapeli. Na tunaona hawaogopi yale matokeo ya maamuzi yao wanayoyafanya, na wanaweza wakasahau kama wanafamilia wanawategemea. Ukisha kuwa na familia ukaitwa baba, lazima uwe makini sana. Kuna watu wengine, nilikuwa natoa mifano, wanawake wengi wanaopora. Yaani anaenda kwenye nyumba ya mwanaume anabeba vitu, au alikuwa ameolewa, anaenda anapora vitu vyote, anakomba, lakini haangalii matokeo. Vile vitu vikiisha anaanza upya, na anaweza akaanza kudai kwamba mimi sijatendewa, nimefanywa. Sasa angalia misingi ya maisha yako ulioijenga. Tunaona watu wengi, kwa mfano Ngoro, usije ukacheza na watoto wa Kisukuma. Yaani wanaweza akaja, kwa mfano umemchumbia ukamwambia nitakuoa, ukakaa naye ukapiga piga maisha, baada ya siku mbili wanakuja kudai, wanaweza kuchukua kila kitu akakuacha hivi hivi.
Mwanamke anakuachia.
Mke unamwachia anachukuliwa, unabaki peke yako bila hata kitanda. Na wakishachukua baadaye bado watarudi kudai, na wakati mwingine hata huyu binti wakimchukua bado watarudi kusema oh, basi sasa arudi, wamesha kumaliza, wamekufilisi. Kwa unaona maisha au future ya mtu ni mawazo alionayo na maamuzi anayoyatekeleza. Kwa hiyo yanaweza akakupelekea ukapata hasara kwa sababu ya yale unayoyawaza na yale ambayo unayaamua. Kwa hivyo tunaona watu wengi wamejiingiza kwenye gharama yoyote, yani mtu yuko tayari kuiba, yuko tayari kunyang'anya, kutumia nguvu. Mtu mmoja aliwahi kunisimulia story, akaenda akatorosha binti. Alipotorosha binti, kaka zake wakaja wakamchukua. Maana yake alikuwa ni maskini. Akaja akatorosha mwanamke mwingine, wakaja wakampora yule binti. Sasa aliondoka bila nguo, aliondoka na kitenge tu, hajapiga hata mswaki. Jamaa akasema mimi ninamchukia sana yule baba aliyekuja kuchukua dada yake. Akasema unaolewa kwa maskini, hana chochote, twende. Alimuondoa hivyo hivyo. Akasema nilikata tamaa, nikasema pengine sitaoa, lakini hatimaye Mungu alinikumbuka. Na wakati ule ananyang'anywa mke, alikuwa hana kitu kabisa. Baadaye yule mwanamke akatamani kurudi, wote walitamani warudi, lakini akakosa. Kwa hiyo mawazo ya mtu na maamuzi yake, na hasa watu wa huku huwa hawawazi vizuri vitu anavyovifanya. Jana ukuwepo umesikia ushuhuda wa yule mtu kijana ambaye alikuwa ni mganga wa kienyeji. Ukimwangalia ni kijana mzuri sana, lakini mawazo yake yameishia kwenye makorokoro, matakataka yale, dawa, pembe, uchawi. Anawaza uchawi, anafikiri uchawi ndio maisha yake. Kwa kile unachokiwaza ndicho kinachotengeneza future yako au maisha yako. Kwa hiyo watu wengi wamejitengenezea mazingira ya hatari na hawajui kwamba Yesu ni wazo la Mungu ambalo linatakiwa uliishi ili uweze kuwa na maisha endelevu ambayo yanategemeka. Na kama wewe una familia, una watu ambao wanakutegemea, una dependence kwenye maisha yako, kwenye familia yako, basi uwe makini katika kuamua au kuwaza na kuamua kwenye maisha yako. Kwa hiyo matokeo ni ufunuo ama ni zao la au ni tunda la kile ambacho unachokiamua. Kwa hiyo chochote kile unachokiamua kutokana na wazo, ujue kwamba kitazaa, kitaleta matokeo, aidha matokeo ya kilio au matokeo ya kusababisha huzuni au kusababisha mfarakano katika moyo, na hata wakati mwingine inaweza ikakupelekea kupoteza maisha, ama ukawaza vizuri na ukaamua vizuri kwa sababu una Mungu au una wazo la Mungu ndani ya moyo wako. Kwa hivyo maisha ya mtu ni ufunuo, ni revelation ya mawazo yake na maamuzi yake. Na juzi ile nilifundisha Mungu akupe roho ya hekima na roho ya ufunuo. Kwa hivyo ule ufunuo unategemea ni ufunuo wa namna gani unaotegemea wazo ulilonalo. Kama unawaza vibaya pia ni mafunuo pia. Na maisha ya mtu yanatengenezwa kwa mawazo na maamuzi yake. Kwa mfano, unapoamua kuwa mchungaji, ujue kabisa unachunga roho za watu, na usicheze michezo ya hatari ukilenga fedha, Ukasema vyovyote vile, ili mradi mimi nipate pesa niendeshe huduma yangu. Unajitengeneza kaburi au unajijengea kaburi ambalo litakuja kuzika kile ambacho labda kilikuwa ni chema, lakini ukakitumia vibaya kwa sababu ya tamaa ya fedha au tamaa ya mali. Huko ni kujiingiza kwenye michezo hatari. Na hasa watumishi wa Mungu, swala linalohusiana na fedha tuliweke kando. Ni kweli wanasema huwezi kufanya huduma bila pesa, lakini je, Mungu aliyeanzisha? Wala hatutumi pesa, anatutuma tuokoe roho za watu. Lazima tuwe makini, na hasa unapozungumzia swala la utumishi, huduma inayohusiana masuala ya kiroho, maana yake unacheza na maisha ya watu. Nimekuwa nikipokea meseji nyingi za watu wengi ambao wanalalamika kutokana na matendo ambayo yanafanywa labda na watumishi wa Mungu, wanawafanyia vibaya, wanawaibia, wanawaita wezi, na bado wanasikika hata kwenye redio. Kwa hiyo lazima tuwe makini katika maamuzi ambayo tunayafanya. Tusijeruhi watu, tusiwafanye watu kumchukia Mungu kwa sababu ya tamaa tulizoziweka kwenye mioyo. Kwa hiyo hayo ni maamuzi mabaya ambayo yataleta matokeo ya huzuni. Kwa hivyo maisha ya mtu ni ufunuo wa mawazo yake na maamuzi yake. Kwa hiyo maisha ya mtu yanatengenezwa na mawazo na maamuzi yake. Mawazo na maamuzi yako yataamua kila ambacho kitakachozaliwa au kitakachofunuliwa. Utayaona matunda. Mwizi lazima aende jela, afungwe, akamatwe, apigwe, ateswe, afungwe pingu na kadhalika. Jambazi lazima uawe. Yaani ni matokeo ya kila alichokuwa anakiwaza na akaamua kufanya. Kwa hiyo thamani ya maisha yako yanategemea wazo la Mungu lililoko ndani yako au wazo la shetani ambalo ndilo tunda la maamuzi ambayo umeamua. Jambo lolote litakalozaliwa au litakalofunuliwa, kile utakachokizaa kitaamua future yako, na future yako itaamua destiny yako au hatima yako. Future yako maana yake ni maisha yako ya kesho. Wewe Ngolo hapo, nini maana ya maisha? Future yako ya kesho, hatima yako au destiny yako ni nini? Ni jinsi unavyowaza. Wewe unawaza nini na kile utakachokiamua kutokana na yale unayoyaamua. Maamuzi yataamua na yataweza kutekeleza na kuweka alama ambayo sio rahisi kufuta. Kwa hiyo kama wewe unaamua kuwa mwizi, kama unaamua kuwa jambazi, kuna alama ambayo haiwezi kufutika. Jina lako utaitwa mwizi, utaitwa jambazi, utaitwa kibaka. Kwa hiyo hiyo ndio itakuwa alama yako ya maisha, na watu wote watakuwa wanakutambua kulingana na zao au tunda la kile ambacho unakiwaza au ulikiamua. Wana wa Mungu, Mungu anatuwazia mawazo mema, lakini sisi hatujiwazii mawazo mema, tunajiwazia mawazo mabaya kwa sababu ya kutokujua namna ya kulinda au kulilinda na kulisimamia wazo la Mungu kwenye mioyo yetu. Mungu anatuwazia mawazo mema. Katika kitabu cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 11, Mungu anasema, nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, wala sio mabaya, ni mawazo ya amani, kuwapa tumaini katika siku zenu za mwisho. Pala ambapo umewaza, umefika mwisho, umeshindwa kupata jibu la matatizo ulionayo, yeye Mungu anakuwazia mawazo mema au mawazo ya amani. Mwanadamu anajiwazia mawazo mabaya, anataka kupitia njia ya mkato, shortcut, au anataka kuruka ukuta, au anataka kuchumpa. Sasa usichumpe mahali ambapo pana mawe, maana yake utaumia. Na usiruke, usijue kilichoko chini kule unakoenda kuangukia. Unaweza ukaruka ukuta, kumbe wamepanda mikatani, na mnajua mikatani ilivyo na miba. Utatoka hapo mpendwa? Utatoka. Au wameweka vigingi vya mawe.
au wameweka vigingi vya misumari, ni lazima utaangukia mahali ambako pataleta maumivu kwenye maisha yako. Mungu ana wazo lake juu yako, anakuwazia mawazo mema. Mwanadamu hajiwazii mawazo mema, anajiwazia mawazo mabaya tu. Kwa hivyo mawazo yako yanazaa maamuzi ambayo yataamua na kutekeleza na kuyawekea alama ambayo sio rahisi kuweza kuifuta. Na nina somo linasema wazo kuu la Mungu. Ukilijua wazo kuu la Mungu ndipo unapoweza kujua namna ya kuweza kulilinda lile wazo. Na nafikiri labda ningeanza niweze kufundisha wazo kuu la Mungu kabla sijaweza kufundisha namna ya kulilinda. Watu wengi wanaweza wasielewe ni wazo gani la Mungu, lazima walijue ili wazo la Mungu ili waweze kulilinda. Nafikiri nirudi tena kwenye wazo kuu la Mungu kabla sijaendelea. Mungu akitupa neema, labda Jumatatu ninaweza nikaelezea zaidi au nikafundisha zaidi juu ya namna ya kulilinda na kuweza kulisimamia. Wazo kuu la Mungu. Watu wengi sana wameshindwa kulielewa hilo wazo kuu la Mungu ambayo ni Biblia au neno la Mungu. Wazo kuu la Mungu ni neno la Mungu kama wewe ulivyo na mawazo yako. Na tunaona mawazo ya mwanadamu upelekea maamuzi, na maamuzi huzaa matokeo ambayo ni maisha, future na destiny, au kesho ya maisha yako na hatima ya mwisho wa maisha yako. Sasa Mungu huwa na wazo lake ambalo ni wazo kuu, ni neno lake au Biblia. Watu wengi wanashindwa kutafsiri Biblia, wanadhani kwamba ni kitabu cha Kikristo au cha dini ya Kikristo. La hasha. Biblia ni wazo kuu la Mungu kwa watu wake aliowakusudia ili awape wazo lake. Na ndio maana tumeanza kusoma kitabu cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 11. Ni mawazo ya amani, mawazo mema juu ya watu wake. Ili uweze kusoma vizuri wazo kuu la Mungu, yani Biblia, na kuweza kufahamu fikra na mawazo ya Mungu, unatakiwa kuisoma Biblia ukiwa na mitazamo au mtazamo ambao ni kwanza kutambua kwamba Biblia sio kitabu cha dini ya Kikristo, bali ni kitabu kinachozungumzia mambo makuu matatu. Kinazungumzia juu ya mfalme ambaye ni Mungu, kinazungumzia juu ya ufalme, na kinazungumzia juu ya raia au familia ya ufalme. Na tunaona mfalme anakuwa na serikali, na serikali hiyo inakuwa na nchi na hiyo nchi inakuwa na raia wake. Hilo ndio wazo kuu la Mungu. Na hata ukiangalia jinsi ambavyo Mungu aliandika Biblia kama wazo lake, fikra zake kwa ajili ya kuanzisha serikali ya Mungu kwenye maisha ya watu. Ukisoma Biblia ukiwa na mtazamo huu, hapo ndipo unapoweza kulielewa wazo kuu la Mungu. Tofauti na hapo huwezi kuelewa wazo kuu la Mungu. Na ndio maana nimeanza kuchambua jinsi unavyoweza kulilinda wazo kuu la Mungu na ukaelewa nini maana ya mawazo na maamuzi yanazaa nini, na wewe ndiyo maisha yako. Kwa hiyo na Mungu pia ana maisha yake kulingana na mawazo yake au wazo kuu la Mungu. Biblia ni sawasawa na katiba ya ufalme wa mbinguni hapa duniani. Na hii katiba ilishuka kwa njia ya Roho Mtakatifu ikaandikwa ili tuweze kuisoma na kujua yaliyoandikwa humo ndani. Na kwa kuwa Biblia iliandikwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu, sawasawa na Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Na ukienda kwenye kitabu cha Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 21 Utaona jinsi ambavyo Mtume Petro anaandika juu ya dhana nzima ya maandiko au neno la Mungu. Anasema hivi Mtume Petro: maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wazo la Mungu ili liweze kueleweka na kulindwa na kusimamiwa, basi lazima uwe na nguvu za Roho Mtakatifu, huyo aliyeliandika hilo wazo la Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ambaye ni mwanasheria mkuu wa ufalme wa mbinguni, yeye ndiye anayesimamia wazo kuu la Mungu. Labda niseme kitu ambacho pengine wewe hujui. Roho Mtakatifu kwa waamini ni kuweza kuwafasiria mambo ya Mungu au mambo ya ufalme wa mbinguni ili waweze kuyaishi na kuweza kula mema ya nchi yaliyoko ndani ya wazo kuu la Mungu. Kwa wale ambao hawajaamini, ni the conviction of sin. Kazi yake ni kumfanya mtu ajutie dhambi alizozitenda ili aje aokolewe. Ndio kazi ya Roho Mtakatifu kwa wale wasioamini. Kwa hiyo unapokuwa uko nje ya ufalme wa Mungu, Roho Mtakatifu kazi yake ni kuleta hukumu juu ya dhamiri yako. Unasema tendo hili nililolifanya na haya maisha ninayoyafanya yanayokasirisha watu, yanayomchukiza Mungu. Kwa hiyo naamua sasa kuokoka. Kama jana huyu ndugu aliyetoa ushuhuda alikuwa ni mchawi, anaishi kichawi, na hatimaye aliposikia habari za Yesu kwamba anaweza akamtoa kwenye maisha mabaya yasiyofaa yanayonuka ili aje kwa Yesu, akasikia conviction, akasikia ile hukumu kwenye mioyo, ndani ya mioyo, ndani ya moyo wake au ndani ya nafsi yake. Dhamiri yake ikawa inamhukumu kwamba vitendo hivi ninavyovifanya havimpi Mungu utukufu. Kwa hiyo ndiyo kazi ya Roho Mtakatifu kuweza kuwafasiria waamini wajue wazo kuu la Mungu kwa ajili ya maisha yao, ili waweze kuyalinda yale mawazo ya Mungu na kuweza kuyasimamia, yalete faida, yalete impact, yazae matunda mema kwenye maisha yao. Anasema ukiamini na kutii utakula mema ya nchi. Na mwaka unaokuja ni mwaka wa kula mema ya nchi. Sasa inategemea jinsi ambavyo utaamini na pia utatii. Sisi unabii huwa tunautoa karibu mwaka mzima. Hatungoji tarehe moja ndio tutoe unabii, la hasha. Tunatoa unabii ili ukitimia ujue kabisa mtu wa Mungu alisema. Nataka nikwambie, Biblia sio kitabu cha dini ya Kikristo kama unavyofikiri, kwa sababu ziko dini nyingi zinazosoma Biblia. Kama kingekuwa ni kitabu cha Kikristo, maana yake hata Waislamu wasingeisoma Biblia, Wabudha na Wahindi wasingeweza kuisoma Biblia. Lakini Biblia ni kitabu cha watu wote kwa sababu ni wazo la Mungu. Na kwa kuwa ni wazo la Mungu, ni katiba kutoka mbinguni ambayo imebeba sheria, imebeba kanuni, imebeba wajibu na miongozo mbalimbali ya Mungu ambayo inamuongoza mwanadamu jinsi ya kuishi katika ufalme wa Mungu. Ndiyo maana ya wazo kuu la Mungu. Na Mungu alimwambia Joshua kwenye kitabu cha Joshua sura ya kwanza mstari wa 8, anasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, ili upate kuwa mwangalifu kufanya kila kitu sawasawa na yote yaliyoandikwa ndani yake. Ndipo utakapofanikisha njia yako na kisha kustawi sana. Unaona matokeo ya kulilinda wazo la Mungu, matokeo ya kulisimamia wazo la Mungu ni kuzaa kufanikisha njia zako na kustawi sana. Ni matokeo ya mawazo ambayo wewe umeyapokea, na wewe umekuwa na mawazo kama ya Mungu, na pia Unaamua kama Mungu alivyoamua kuamua ili uweze kufanikisha njia yako. Kumbuka, tunapozungumzia habari za mbinguni, tunamaanisha kwamba mbinguni ni nchi ambayo utawala wake ni wa kifalme, na kwa kuwa utawala wake ni wa kifalme, una sheria, una katiba, yani katiba iliyobeba sheria, kanuni na miongozo mbalimbali ambazo wanadamu walioko chini ya himaya ya ufalme wa mbinguni wanatakiwa kuishi. Ndio maana Mungu anamwagiza Joshua kwamba maneno ya kitabu hiki cha Tora, huku tunaita Torati, Tora maana yake ni neno la Mungu lililovuviwa au lililo na pumzi ya uhai, pumzi ya Mungu, lisiondoke kinywani mwa mtu huyo. Ndio maana nimependa kusema kwamba mara kwa mara yale unayoyawaza ndio unayoyaongea, na yale ndio yanayosababisha maamuzi, kwa sababu unayaongea au unayazungumza. Ndio maana Mungu anamwambia Joshua, kitabu hiki cha Tora kisiondoke kinywani mwako, bali uendelee kuyatafakari maneno ya kitabu hicho mchana na usiku, ili upate kuwa mwangalifu kuyafanya kila kitu sawasawa na yote yaliyoandikwa humo. Na ndipo utakapofanikisha njia yako, na ndipo utakapostawi sana. Kwa hiyo wazo la Mungu linamtaka kila mwamini au kila mtu, hata kama hajaokoka, aweze kuyashika maneno yake Mungu na kuyaishi. Kama nilivyosema, mbinguni ni nchi ambayo ina mfalme wake au ni nchi ya kifalme. Na katika kitabu cha Waebrania sura ya 11 tunaona tafsiri ya mbinguni kama nchi. Kwa kweli, kama wangelikuwa wanafikiri kuhusu nchi walioiacha ile nchi ya Misri, wangalipata nafasi ya kurudi huko kule Misri kwa Farao. Lakini badala yake wanatamani nchi iliyo bora zaidi, yaani nchi ya mbinguni. Kwa hiyo kila mwanadamu anatamani kwenda kwenye nchi ya mbinguni, kwa sababu ndiko wazo la Mungu linakotupelekea tukaishi. Hakuna ufalme wowote ambao unaweza kuongozwa bila kuwa na katiba. Na hata Tanzania sisi tuna katiba ya kwanza ya Tanganyika, na hatimaye ikaja katiba baada ya Azimio la Arusha ya mwaka 77, na baadaye ikatengenezwa rasimu ya katiba na ikaja katiba pendekezi. Vyote hivi ni mawazo ambayo yamewekwa kwa ajili ya kuweza kuweka sheria mbalimbali na kuweza kuweka miongozo na kanuni za utawala wa serikali. Kutoka sura ya 19 mstari wa 6. Haleluya. Kutoka sura ya 19 mstari wa 6. Tuanze mstari wa 5. Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu. Nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli. Yaani ujue wazo la Mungu la kukufanya kuwa wewe tunu, zawadi, kuwa mtakatifu, ili Mungu awe Mungu wetu na aweze kutawala na watu wake ambao wanalikubali wazo lake. Kwa mfano, angalia, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina rais. Huyu aliyeondoka amekuja mwingine awamu ya 6. Ana wazo lake kulingana na katiba, na lazima asimamie katiba, na yale alionayo kwa ajili ya taifa la Tanzania na watu wake yatatekelezwa kulingana na yale mawazo ya kiongozi. Kiongozi lazima awe na wazo au mawazo mapana ya kuleta mafanikio, ustawi, umoja, mshikamano na maendeleo ya nchi, kwa sababu ya mawazo ya kiongozi. Kama kiongozi yuko nyuma, anaongozwa na mawazo ya watu wengine, sio rahisi akawa kiongozi bora. Kiongozi bora lazima awe na mawazo yake. Ingawa wana sheria wengi huwa wanapenda sana na wao waseme, lakini kiongozi lazima aachwe asimamie maono yake. Kama unavyoona Mungu anataka mawazo yake yaje yashikwe, yakamatwe na watu, ili aweze kuwa kiongozi wao na kuwafanya kuwa makuhani, ufalme wa kikuhani, watawale juu ya nchi, waridhike, wafurahi, washangilie katika ule ufalme. Manake unaleta matunda, unawaletea ubora wa maisha. Na ukiwa kinyume na ule ufalme, siku moja nilikuwa namwambia mama mmoja benka wa benki fulani hivi, nikamwambia hivi, kila raia anayeishi Tanzania hapa ni lazima aende na mfumo, na huu mfumo unaendana na mawazo ya kiongozi. Kama wewe ukiwa kinyume na mfumo na pia ukawa kinyume na mawazo ya kiongozi, basi huwezi kunufaika na huu mfumo ulioanzishwa na rais mpya. Kwa hiyo na sisi wanadamu tuliopewa nchi ili tuweze kuitawala pamoja na Mungu katika wazo kuu la Mungu, ni lazima twende na mfumo wa kimungu na tuweze kukamata wazo ambalo ni sheria, miongozo au kanuni zinazoweza kutufanya turahisishwe katika kutawala hii dunia. Jambo la sita, kusudi na mpango wa Mungu kuweza kuiumba dunia ni kumweka mwanadamu. Lilikuwa ni wazo la kuweza kuongeza ufalme wake au kupanua ufalme wake au ufalme wa mbinguni hadi kuja duniani ili kuweza kushiriki ufalme au kifalme pamoja na watoto wake. Kwa kila mwanadamu anayeishi hapa ni lazima ajue wazo la Mungu la kusudi na mipango ya Mungu la kuumba mwanadamu au kuiumba dunia ni pamoja na kupanua na kuongeza ufalme wa mbinguni hapa duniani ili huyo mwanadamu aweze kutawala na Mungu katika wazo lake pamoja na Mungu, awe na utawala wa kifalme kwenye maisha yake. Mungu alitamani sana kuwa na familia. Mungu alitamani sana kuwa na watoto wa kike na wa kiume ambao wameumbwa kwa mfano wake, kwa sura yake, ili kuweza kukamilisha mpango wake wa kuongeza ufalme wa Mungu au ufalme wa mbinguni hadi duniani. Kila mwanadamu anatamani kuwa na familia. Ngoro, si unatamani uwe na familia?
Ni kweli.
Sasa hivi mambo ya kukaa single unatakiwa yaondoe, uwaze sasa kuwa na familia. Ukitoka kazini unajua yuko mama ambaye ni waziri mkuu, anaongoza serikali ya nyumbani. Wewe kama mtawala pale unakuja na mawazo mapya, unakuwa think tanker. Wewe ndio bosi. Na ubosi wako upelekee watu walioko kwenye ule ufalme wako kufurahia matunda ya kile unachokiwaza. Umeona? Kwa hivyo ndivyo alivyo Mungu, anatamani kuwa na familia, kuwa na watoto wa kike na wa kiume. Ukiona mwanaume amepata watoto wa kike tu, anatamani apate watoto wa kiume. Na akipata watoto wa kiume tu, anatamani kuwa na mtoto wa kike, angalau kuweza kuleta ile varieties, tofauti ya vitu umeona kwenye maisha ya mtu. Kwa hivyo tunaona Mungu anatawala mbinguni na mwanadamu amepewa utawala wa kifalme na kikuhani ili atawale dunia pamoja na Mungu na aweze kufaidika au kunufaika na lile wazo la Mungu. Na tunaona kwa kuwa Mungu ametuumba sisi kwa sura yake, kwa mfano wake, ili aweze kukamilisha mpango wake wa kuongeza na kupanua ufalme wa mbinguni hapa duniani.
Na kazi ambayo mwanadamu umepewa ni kutawala dunia kwa niaba ya Mungu. Hilo ndio wazo la Mungu la kukuumba wewe. Na tunaona wazo kuu la Mungu au kusudi kuu la Mungu lilimaanisha mwanadamu amepewa uendeshaji au alipewa uendeshaji, uongozi, usimamizi, madaraka, utumishi kwa niaba ya Mungu. Na ndio maana utakuta kiongozi yeyote anapoteuliwa kuwa kiongozi au anaposhika hatamu ya uongozi, ni lazima apewe uendeshaji na awe na uongozi, asimamie madaraka na utumishi wake kwa Mungu au kwa niaba ya Mungu. Na ndio maana anaapa kwa kupitia katiba ili kuweza kuilinda, kama anatumia msaafu au anatumia Biblia, ili lile wazo la Mungu limuelekeze na kumsaidia ili aweze kutimiza wazo kuu la Mungu. Kwa nini watu wanaapa kupitia vitabu vya dini, vya imani zao? Unaapa kupitia Bible au unaapa kupitia msaafu, ili lile wazo la Mungu lililoko ndani ya hivyo vitabu basi uweze wewe kulisimamia au kulilinda. Ndio maana unasema nitailinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitakuwa mwaminifu, sitatoa siri. Umeona? Kwa hiyo unapoapa kuilinda katiba, maana yake unalinda katiba ya Mungu, na ndio maana unatumia vitabu vya Mungu au kitabu cha Mungu. Kumbuka, mwanadamu alipewa usimamizi au uendeshaji, uongozi na mamlaka ya kutawala, na sio umiliki. Sisi sio wamiliki, sisi ni watawala ambao tumepewa mamlaka. Mwenye kumiliki ni Mungu, kwa sababu dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Ukisoma pale Zaburi sura ya 24 mstari wa kwanza anasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Ya Bwana, pamoja na mwanadamu na wote wakaao ndani yake ni mali ya nani? Ya Bwana. Kwa sisi tunavyovimiliki ni sehemu ndogo sana, kwa sababu hatuwezi kuimiliki dunia, na hakuna mwanadamu aliyepewa garantia ya kumiliki dunia. Hata kama ungekuwa Rockefeller, wale matajiri wa kwanza wakina Rockefeller ambao tuliwakuta tu kwenye historia, hawakuweza kuimiliki dunia na leo hawapo. Na hata kama wangekuwa na utajiri wa uliopitiliza. Kwa hiyo ukienda kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 tunaona kazi ya mwanadamu aliyopewa: kutawala, kuendesha, kuongoza, sio kumiliki. Kwa hiyo umepewa sehemu tu ndogo kama kuhani au ukuhani wa kifalme kwa niaba ya Mungu. Na tunaona kwenye kitabu cha Mwanzo, mara nyingi tumekuwa tukipasoma hapa, Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale. Hajasema wakamiliki. Sisi hatuna uwezo wa kumiliki chochote. Hata hilo gari unalomiliki sio la kwako. Umelinunua kweli, limeandikwa kwa jina lako kweli, lakini sio lako. Maana ukifa utaenda nalo na haliwezi kudumu, kwa sababu litafika mahali lita expire au litachakaa. Kwa hiyo kila jambo ambalo sisi tumepewa ni lazima tujue kwamba sisi ni stewardship, ni mawakili tu. Wakili unapompa kesi yako aisimamie au asimamie mali zako, haina maana kwamba yeye ndio mmiliki, ni mwendeshaji tu. Amen. Kwa hiyo ni msimamizi tu, ni mwongozaji na ni mtawala mwenye mamlaka, lakini sio mmiliki. Kwa sababu dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Ukienda tena Zaburi sura ya 8 mstari wa 4. Mithali sura ya 8 mstari wa 4 na wa 6. Tuone Biblia inasemaje. Mwanadamu amepewa nini?
Mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu. Umemvika taji ya utukufu na heshima. Umemtawaza juu ya kazi ya mikono yako. Umevitia vitu vyote chini ya miguu yake. Umeona? Vitu vyote vimewekwa chini ya miguu ya mwanadamu ili aweze kuvitawala, sio kuvimiliki. Kwa hiyo usije ukasema mimi ndio mmiliki wa kiwanja. Hiyo lugha tu, hiyo lugha ya kuwa mmiliki ni lugha hafifu kwa dhana nzima ya wazo la Mungu. Mwenye kumiliki ni Mungu, sio mwanadamu. Hata mke wako umiliki. Na ndio maana ukifa unamwacha wenzio watakuja kumuoa. Na sidhani kama utakumbuka kwamba alikuwa ni wa kwako, maana ushakufa. Wewe si unasema mimi nammiliki, ni mke wangu mimi. Uko tayari hata kujinyonga. Unacheza wewe. Twende kwenye kitabu cha Isaya sura 45 mstari wa 11. Isaya 45 mstari wa 11. Sikiliza mwana wa Mungu. Bwana mtakatifu wa Israeli na muumba wake asema hivi: niulize habari za mambo yatakayokuja, mambo ya wana wangu na habari ya kazi ya mikono yangu. Haya, niagizeni. Tunamwagiza Mungu, anasema tumwagize nini? Ili tujue kila alichotuagiza, kila alichokisema ambalo ni wazo lake. Mkakati wa Mungu ulikuwa ni kuwajaza watoto wake Roho wa Mungu au Roho Mtakatifu, wa kike na wa kiume, ili kwamba watoto hawa waweze kuunganishwa na Mungu Baba wa mbinguni kwa njia ya Roho Mtakatifu muda wote. Ndio maana Biblia inasema Mungu ni Roho, na wamwabuduo halisi imewapasa kumwabudu katika roho na kweli, ili wafanane na huyu baba yao ambaye ni Mungu wake, ambaye ni Mungu wao, ni Roho, ili waweze kuwa na umoja, ushirika, mahusiano wanapokuwa duniani, ili ufalme wa Mungu uweze kuja duniani na mapenzi yake yaweze kutimizwa wakiwa huku duniani kama yalivyotimizwa huko mbinguni kupitia Roho wa Mungu. Ukiwa una Roho wa Mungu huwezi kumjua Mungu wa kweli. Na ndio maana watu wengi wana dini zao lakini hawana Roho wa Mungu. Na ndio maana wanakubaliana na mamlaka za giza ziwatawale baada ya kukubaliana na utawala wa Mungu kama wazo lake, ili waweze kuwa wafalme na makuhani wa kifalme ambao wanatawala kwa niaba ya Mungu kwenye dunia hii. Kwa maana hii huwezi kutimiza mapenzi ya Mungu hapa duniani bila kuwa na ujazo wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Sasa nikiendelea mbele kwenye swala la kulilinda wazo la Mungu na kulisimamia wazo kuu la Mungu. Kwanza ni lazima ufahamu juu ya nafsi ya mtu. Nitaelezea kidogo hapo. Neno ufunuo kiroho ni udhihirisho wa nafsi ya mtu, shetani, Mungu. Na maana yake nini? Ni kufunua au kufunua ni tendo la kudhihirisha nafsi ya mtu, shetani, Mungu, au mtu, shetani na Mungu. Kwa hiyo wako watu watatu, kuna Mungu, kuna shetani na mtu. Ili kuweka ndani ya nafsi ya mtu huyo, lazima mtu huyo aweze kuwa na nia, hisia na matakwa na akili. Mambo manne: kuwa na hisia, nia na matakwa na akili. Kwa hivyo, ili kuweza kufunua na kudhihirisha au kuweka wazi hisia ya kuweza kugundua au kutambua wazo la Mungu, zile emotions zake, Nia ambayo ni will, mind ambayo ni akili na kumbukumbu zake, uwezo wa kuamua na kufanya maamuzi ya mtu husika. Kwa hiyo tunaona nafsi ya mtu ni kiti cha hisia, nia, matakwa na kumbukumbu zake. Kwa lugha nyingine, maisha ya nje ya mtu yanafunua nafsi ya mtu jinsi ilivyo. Inawaza nini, inaamua nini. Siku zote za maisha ya mtu, maamuzi mabaya yanaweza yakaleta ugonjwa wa nafsi, inaitwa soul sickness. Kwa hiyo hivi vitu vinachangiwa na jinsi unavyowaza. Watu wengi ni wagonjwa na wanaendelea kuteseka kwenye maisha yao, nafsi zao, kwa sababu hawako makini kuweza kulinda na kusimamia mawazo ya Mungu au wazo la Mungu juu yao. Kukosa kwao umakini kunawapelekea kuwa na maamuzi mabaya na kuweza kujiletea laana kwenye maisha yao na hivyo kuleta magonjwa kwenye nafsi zao. Ndio maana nimetangulia kueleza kwanza, mwanadamu ana maisha ambayo ni future na ni matokeo ya mawazo yake ukijumulisha na maamuzi yake anayoyatekeleza kila siku kwenye maisha yake. Future au destiny, hatima na kesho, au kesho ndio maisha na pia hatima ndio maisha. Kwa hiyo tunaona ili uweze kufahamu wazo la Mungu na kuweza kulilinda, sharti ufahamu juu ya nafsi yako imebeba nini. Kama iko tayari kubeba wazo kuu la Mungu au mawazo ya Mungu juu yake. Yaani mwanadamu ajitambue, ajue wazo kuu la Mungu juu ya maisha yake. Unapokosa umakini, inakupelekea kuweza kufanya maamuzi mabaya, na haya maamuzi mabaya yanakuletea laana, unakuwa kwenye magonjwa na unaishi kwenye nafsi iliyogonjeka. Ndio maana tunapoomba na kuita zile nafsi zilizotwaliwa au zinazotumikishwa, utaona watu wanakuja wanadondoka. Mtu anatoka huko kwenye kusanyiko, anajileta mwenyewe mbele, kwa sababu zile nafsi, tunapoita nafsi ya watu iliyotwaliwa, iliyochukuliwa, unaona watu wanakuja, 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 wanarudi. Wazo ni mfano wa mimba ndani ya mtu iliyobeba ujumbe maalum. Nataka nikwambie we mama uliyewahi kubeba mimba. Mimba maana yake nini? Ni wazo limebeba ujumbe fulani. Kabla Mungu hajaachilia wazo ndani ya mtu, anakuwa amekwisha tembea, amekwisha litazama hili wazo hadi mwisho wake, ili kuweza kulitekeleza au kutekeleza na matokeo yake, kama tunavyosoma kwenye kitabu cha Isaya sura 55, jinsi ambavyo mawazo ya Mungu yanavyotekelezeka. 55 mstari wa 11 anasema hivi: ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yote, mambo yale niliyolituma. Tunaona wazo linatekelezwa na matokeo ya kila alichokituma. Mawazo ya Mungu au mawazo ambayo Mungu anayaachilia ndani ya mtu anayo tayari, kama tulivyosoma pale Yeremia 29:11, na yajua mawazo ninayowawazia ninyi, wala sio mawazo mabaya, bali ni mawazo mazuri, mawazo ya amani. Hata sasa Mungu anaweka wazo kama mimba. Mimba ni wazo, na hiyo mimba imebeba ujumbe maalum ambao unatakiwa kufanyiwa kazi. Tusome kitabu cha Mathayo, Injili ya Mathayo sura ya kwanza mstari wa 18. Tuone mimba hiyo ambalo ni wazo la Mungu. Haleluya. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, Kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamuita jina lake Immanuel, yaani Mungu pamoja nasi. Naye Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana walivyomwagiza, akamchukua mkewe, asimjue kamwe, hata alipomzaa mwanawe akamuita jina lake Yesu. Unaona, wazo la Mungu lilikuja kama neno, ni mimba iliyoingia kwenye tumbo la Bikira Mariamu. Ndani ya hilo wazo kulikuwepo na uwepo wa Mungu, yani nguvu za Mungu. Ndani yake kulikuwepo na hekima na ufahamu na maarifa na upako. Ndio maana tuliposoma habari za Isaya sura ya 11 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 9, tunaona wazo lilibeba kitu gani? Lilibeba uwepo wa Mungu, lilibeba nguvu za Mungu, lilibeba hekima au ufahamu na maarifa, kwa lengo la kukupa majibu ya yale ambayo ni maombi yako au yale unayoyaomba, maswali yako mbele za Mungu ambayo yanatakiwa kupata majibu. Na majibu yake ni baraka, uponyaji, ulinzi, utajiri, kazi, watoto, mke, mume na kadhalika. Mafanikio yote kwa ujumla na maendeleo ya mwanadamu yalivyo. Majibu ya maombi yako au maswali ya mtu yapo kwenye wazo au kwenye mawazo ambayo Mungu anayaachilia kwa mtu. Kama wewe hujui wazo la Mungu, sio rahisi ukapokea majibu yako. Na ukiendelea mbele kwenye kitabu cha Isaya pale sura ya 8 kama tulivyosoma, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa chake. Halitamrudia bure, bali litatimiza mapenzi yake, nalo litafanikiwa katika mambo yale aliyolituma. Tafsiri nyingine inasema kwa lugha ya Kiingereza, so shall my word be that goeth forth from my mouth. It shall not return to me void, but shall do my will, achieving the end for which I sent it. Unaona, hiyo ni tafsiri nyingine ya Kisukuma. Na hiyo ni New Amplified Bible. New Amplified Bible. Na ukija kwenye NLT, it is the same with my word. I send it out and it always produces fruit. It will accomplish all I want it to, and it will prosper everywhere I sent it. Na NRSV, so shall my word be that goes out from my mouth. It shall not return to me empty, but it shall accomplish that which I purpose and succeed in the thing for which I send it. Sasa ukitafakari maneno hayo kwenye mistari kwa mapana zaidi, utaweza kugundua mwisho wake linakupa picha kwamba neno la Mungu ni wazo la Mungu, na wazo la Mungu ndiyo mapenzi yake, kama tulivyosoma kwenye vitabu mbalimbali tulivyonukuu. Na ukirudi kwenye kitabu cha Ufunuo sura 17 mstari wa 17, Mungu ametia mioyoni mwao kufanya shauri lake wanadamu. For God has put a plan into their minds A plan that will carry out his purpose. They will mutually agree to give their authority to the scarlet beast, and so the words of God will fulfill. Hii ni tafsiri ya NLT. Kwa hivyo Biblia ziko za aina nyingi na zikiendelea kutafsiri wazo la Mungu juu ya maisha ya Mungu, ya mwanadamu. Kwa hivyo ndani ya wazo la Mungu ameweka mipango, ameweka mawazo ndani yako, na ameweka mawazo haya na mipango hiyo kufanikisha na kukamilisha kusudi lako la kuumbwa kwako. Hii ina maana hata sasa Mungu anatia, anapanda, anaweka kwenye moyo wa mtu, kwenye nafsi ya mtu au nafsi za watu mipango na mawazo yake ambayo anataka wayatekeleze kwa kuyalinda na kuyasimamia. Leo ulinde na ulitunze, ulisimamie wazo la Mungu. Kwa hiyo mawazo ya moyoni au mawazo huingia moyoni na mawazo hayo hutoka moyoni. Ukisoma kitabu cha Ezekiel sura ya 30 na mstari wa 10 na pia Mathayo sura 15 hadi 18. Hebu turudi kwenye kitabu cha Mathayo 15 mstari wa 18. Tuone jinsi gani mawazo yanavyoingia na mawazo yanavyotoka ya mwanadamu. Bali vitokavyo kinywani vyatoka moyoni, navyo ndivyo vimtiavyo mtu unajisi. Twende kitabu cha Ezekiel sura ya 30 mstari wa 10. Ezekiel sura ya 30 mstari wa 10. Bwana Mungu asema hivi: pia nitaukomesha wingi wa watu wa Misri kwa mkono wa Nebukadneza mfalme wa Babeli. Kwa nini Mungu anazungumza hivyo? Ni mawazo yaliyoko ndani ya mfalme wa Babeli, na atatumia mawazo mabaya ya Wamisri, atumie adui yao kumwangamiza au kuangamiza. Bwana Mungu asema, itakuwa katika siku hiyo mawazo yataingia moyoni mwako, nawe utakusudia kusudi baya. Kusudi lake baya ni matokeo ya namna anavyowaza au alivyowaza, yani kile alichokikusudia wakati anawaza, na sio wazo lililoingia, ni kile alichokuwa anakiwaza. Twende kitabu cha Zaburi 36. Amen. Zaburi 36 mstari wa 4. Uwaza maovu kitandani pake, ujiweka katika njia mbaya, ubaya hauchukii. Kwa hiyo mtu anaweza akawaza, na anapowaza anawaza nini? Kusudi lake baya ni matokeo ya namna alivyowaza na kila alichokusudia wakati anawaza, sio wazo lililoingia. Kwa hiyo wazo lililoingia ni matokeo, ila kila alichokuwa anakiwaza. Na kwenye vitabu vingi tunaona vinaeleza juu ya mawazo mabaya anayoyawaza mwanadamu. Samueli wa pili sura ya 11 mstari wa kwanza utaona, na ukienda kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 5 na wa 6, Mungu anasema kila mwanadamu analolikusudia moyoni mwake ni wazo baya. Je, wewe unakusudia nini juu ya wazo lolote linaloingia ndani yako? Mithali sura ya 20 mstari wa 24, mwenendo wa mtu watoka kwa Bwana. Kwa hiyo tafsiri hii inazungumza juu ya mwenendo wa mtu. Hii ina maana Mungu ndiye mwenye njia, mwenendo wako. Kwa hiyo anapokuletea mawazo au wazo, ni kwa ajili ya wewe kutembea kwenye njia yako, ili usitembee kwenye njia nyingine. Mungu atusaidie ili tukija kupata nafasi tutaweza kulikamilisha hili somo kama Mungu akitujalia. Basi Mungu atubariki.